Lazima uyajue maswali matano ambayo yataokoa mahusiano yako au ndoa yako. Inawezekana ndoa yako sasa imefikia kwenye, yani inakaribia kushuka, kuanguka kwenye shimo na kupotea na kusambaratika. Lakini maswali haya ukianza kujiuliza na ukayajibu, ukayafanyia kazi, hakika utakuwa ndo mwanzo mpya wa kustawi tena na kwa mara nyingine, na ndoa yenu au mahusiano yenu yatarudi kuwa mazuri kama zamani. Maswali hayo ni yapi? Kwa majina naitwa Johaness John, na kama huja subscribe usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila notification ya kila siku darasa linaloendelea kwenye channel hii. Back to the video. Twende moja kwa moja kwenye video yetu ya leo. Maswali matano ambayo yataokoa mahusiano au ndoa yako unapoanza kuyajibu moja kwa moja. Swali la kwanza, je, wewe na mwenzi wako bado ni marafiki? Lazima ujiulize swali hili. Kumbuka ulivyomfuata kwa mara ya kwanza, unataka awe mchumba wako, awe mwenzi wako, awe mama au baba watoto wako, mlikuwa ni marafiki, mnapiga story, mnakubaliana, mnaelewana na mnafurahiana. Je, lazima ujiulize, je, ule urafiki bado upo? Na kama haupo, basi tafuta kutengeneza urafiki ili mrudi kama mlivyokuwa zamani. Lakini swali la pili ambalo yafaa ujiulize, je, wewe na mwenzi wako bado mnaelewana? Bado mnaendana? Kumbuka inapotokea kwamba hamuelewani tena, hamwendani. Kumbuka mnapokuwa wapenzi au wenzi, lazima muendane, muwe na interest sawa, mnafanya mambo kwa maelewano, makubaliano, kushauriana. Sasa mnapotokea kwamba hiyo ikaanza kuwa na question mark, lazima uanze kujiuliza, je, mimi na mwenzi wangu bado tunaendana? Bado tunaelewana? Na kama hamfanyi hivyo, anza mara moja kuelewana na kuendana. Lakini jambo au swali la tatu ambalo yafaa ujiulize, jiulize kwamba mimi na mpenzi wangu bado tunafurahishana. Kumbuka nia na madhumuni ya mahusiano yenu, ya ndoa yenu ni kutoa furaha kutoka upande huu kwenda huu, yani mnakamilishana kama wapenzi. Na kama hampeani furaha, kama hamna tabasamu kwenye mahusiano yenu, ina maana hapo jua ni tatizo kubwa linakabili mahusiano au ndoa yenu. Kwa hiyo jiulize swali, je, tunafurahishana? Kama hamfurahishani, anza kuboresha mahusiano yenu. Kama ni chumbani, boresheni. Kama ni kwenye ishu ya mawazo, elewaneni. Kama ni ishu ya watoto, elewaneni. Kama ni ishu ya kipato, pambana kuboresha maisha yenu, na hakika mtarudi kama zamani na mtapendana sana. Lakini swali la nne ambalo lazima ujiulize na ambalo litaokoa ndoa yenu, lazima ujue kwamba je, bado tuna mahitaji na mapendeleo sawa mimi na mpenzi wangu, interest and hobbies. Je, bado tuna interest sawa? Tuna hobbies sawa? Inawezekana imefikia hatua kwamba mahitaji ya mume ni tofauti na ya mume, mahitaji ya mwanaume na ya mke yamekuwa tofauti, mwelekeo wa ndoa yenu haupo sawa, kwa sababu mwanamke anahitaji jambo hili, mwanaume anahitaji, mwanamke anapendelea jambo hili, mwanamume anapendelea. Na kumbuka, ili mahusiano yaweze kuwa na nguvu, yaweze kuwa na afya, lazima mkubaliane kutokubaliana, mpendane, mthaminiane. Ifikie hatua kwamba hata mapenzi ya kufanya vitu, kama mnapenda kwenda beach, basi nyote mnapenda. Kama mnapenda kula ugali nyama, basi nyote mnapenda. Kubalianeni, hata kama kuna utofauti uondoweni ili mrudi kama zamani. Lakini jambo la tano au swali la tano la kujiuliza ambalo litaokoa mara moja ndoa yenu, ni lazima Mjiulize, je, tulishawahi kufanya jambo lolote la kuboresha au kuokoa ndoa yetu ilipopata changamoto? Kumbuka, yawezekana mmepata migogoro kwenye mahusiano yenu, mmepata sintofahamu imetokea kwenye mahusiano yenu, au kutoelewana kumezaliwa kwa sababu aidha ya utofauti wa kimaneno, utofauti wa kihisia, utofauti wa kimatamanio, au muda mwingine choko choko za watu wa nje ambazo zimeletwa na zimetengeneza sintofahamu na kutoelewana.